Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Bila shaka hujambo mtazamaji wa Mwanamteule, karibu katika jukwaa letu la wazi ambalo linatukutanisha mimi na wewe ili tuweze kujadili changamoto na mafanikio katika safari ya maisha ya hapa duniani kiroho na kimwili. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana, jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Karibu. Leo nazungumza na wewe ambaye umejaliwa kuwa na wazazi wote kwa maana ya baba na mama, ama walezi wako ambao umepata nafasi ya kulelewa nao, lakini wamekukuza kama ambavyo ungeishi na baba na mama hapa duniani. Kumetokea wimbi la watoto katika familia kuwa washauri kwa sehemu kubwa katika mambo ya ndoa, hasa za wazazi wao, na wengi wamejikuta badala ya kujenga wanazidi kuzibomoa hizo ndoa. Yawezekana ni kwa makusudi ama kwa bahati mbaya. Yawezekana wanafanya hayo wakiwa wanafahamu kabisa kwa makusudi, ama wanafanya kwa kutofahamu kwa maana ya bahati mbaya. Wazazi wakiwa ndani ya miaka 25 mpaka 45 na mpaka 50, muda mwingine ni ngumu sana kuzifahamu kesi zao ama masaibu ambayo wanakutana nayo huko chumbani. Lakini kadri siku zinavyokwenda, wazazi hawa hufika sehemu hasa wanapokuza watoto, wanaona kama watoto wanaweza wakawa watatuzi wa mambo ya familia. Wengine wanafanya hivyo wakiwa wanafahamu, wengine kwa bahati mbaya, wengine wanafanya hivyo ili kuharibu kabisa, kwa maana kwamba si mapatano bali ni kuvuruga kabisa, kwamba itakalotokea na litokee. Namaanisha nini? Kwa maana kwamba mzazi akifikia kuanzia miaka 50, wengi huwa wanahitaji faraja ya watoto kama nilivyozungumza. Lakini ambacho tumekuwa tukikosea watoto ni kwamba mzazi mmoja unamtumia nauli ili akutembelee, aidha baba ama mama. Sasa huyu aliyebaki nyumbani anabaki na jirasi, anabaki na kisirani ambacho kinaweza kikatengeneza malalamiko, na hayo malalamiko yanaweza yakazaa maneno magumu, na hayo maneno magumu yanaweza yakageuka kuwa laana katika safari ya maisha yako. Epuka kwa sehemu kubwa kuwa mshauri wa mambo ya ndoa kwa wazazi wako. Mzazi hata kama angekuwa na miaka 200, lazima awe na mkwe, lazima awe na binamu yake, hata kama ni umri mdogo, ambaye anaweza kutia neno, aidha kushauri ama kuonya ama kutia neno tu la kuwasaidia katika safari yao ya maisha. Sasa wengi tunashindwa kutofautisha kati ya mkwe wake, kwa maana ya kwamba unayemuita babu, hata kama angekuwa na miaka 20, kwa maana ya kwamba wewe unamuita babu ama bibi, hata kama angekuwa ni wa mwisho katika ukoo wao, hata katika jamaa, hata kama ni binamu, lakini anamuita shangazi ama baba ama mjomba ama vyovyote vile. Inasaidia sana wakiketi kitako kwa ajili ya kuyasuluhisha mambo, tofauti na vile ambavyo wewe ungechukua maamuzi ya kuwakarisha wazazi na kuwashauri mambo yanayohusiana na ndoa yao. Na wengi tumejikuta tunaegemea upande ambao unakuwa na malalamiko mengi, haijalishi kama ni mama ama baba. Nimejaribu kukwambia kwa wazazi hao wawili, kadri wanavyokuwa huwa wanakuwa na malalamiko mengi. Nafikiri unanielewa ninachokizungumza. Kadri wanavyokwenda kuanzia miaka 50 kupanda juu, wazazi huwa wanakuwa na tabia ya malalamiko sana. Unaweza ukatuma shilingi 5,000 akakuomba, ukimtumia anataka shilingi 10,000. Ukimtumia 100,000 anataka shilingi 200,000. Muda mwingine unaweza ukatuma hata pesa hiyo asikwambie hata asante. Kuna aina ya wazazi wa namna hiyo, hasa ambao hawajajikita sana katika mambo ya dini, ambao hawajashiba dini sana. Haijalishi ni wapi, haijalishi ni dini ya namna gani, lakini dini kwa sehemu kubwa, kumcha Mungu kumekuwa kukitengeneza wazee ambao wana maana fulani. Hata kama akiteleza anajua ni namna gani anaweza kutumia hekima katika kuyamaliza mambo yake. Lakini ambao toka mwanzo wa maisha yao hajawahi kukanyaga kwenye nyumba ya ibada na namna gani, maisha yake ndani yake katika utu wake ni kama yuko tupu. Kila anachobakiza ni urithi aliyopata kutoka kwa wazazi wake, kama ni tabia njema Kama ni maonyo, kama ni mila na tamaduni ambazo zinaweza kukuvusha wewe kama mtoto wao. Lakini kwa mambo mengine, masuala ya kiimani, kundi hilo limekuwa likisongwa na mambo ya kidunia sana. Na wazazi wa namna hii, ukimchokoza kidogo tu anaanza kutengeneza mazingira ya kutamka maneno magumu, ya laana na nini, vitu vya namna hiyo. Lakini mwisho wa siku laana hizo muda mwingine zimekuwa zikiwapata watoto na nyingine zimekuwa zikipita juu kwa juu, kwa rehema tu ya Mwenyezi Mungu. Ninapozungumza haya, zingatia sana, kwa maana ya kwamba mzazi mmoja akitoa baraka alafu mwingine akagoma, hapo hakuna baraka ndugu yangu. Kwa maana ya kwamba baraka inaweza kukupata ama laana inaweza kukupata. Wazazi wote wawili wametamka maneno magumu juu yako. Hata ungetembea kwa wachungaji 10,000 wanaoogopeka duniani kwa kumtumikia Mungu, hawawezi wakaiondoa hiyo laana. Maana mzazi amepewa mamlaka na Mungu kuliko kiumbe chochote kinachoweza kutoa baraka ama laana hapa duniani. Hivyo jitahidi sana, na kama wazazi wako hapo hai, basi nenda mbele zao. Na kama mambo tu yanayumbayumba kwa namna moja au nyingine na hauelewi chanzo ni nini, jitahidi sana kupatana na wazazi wako. Yawezekana kuna sehemu ambapo mafaili yamejichanganya kidogo na mambo yanaweza yakanyooka. Idadi kubwa ya watu ambao wanahangaika kwenye nyumba za ibada kwenda kuombewa, kutafuta watoto na nini, mambo yao kunyooka. Ukichukua watu 10 unaweza kukuta watu 4 mpaka 5 wana mahusiano mabaya na wazazi wao. Sasa wengi hawajihangaishi kufahamu jambo hili. Wanajua tu kwamba mimi hata tusiposalimiana na baba ama mama asipo nitambua kama mtoto wake, basi mbele ya safari. Hakuna jambo la namna hiyo duniani. Bila kupatana na mzazi utatembea kote, hakuna baraka ambayo utaipata. Na Mungu anataka tupatane na hao wazazi ambao pengine ni walalamishi, pengine hawajui kushukuru hata ukimpa kitu kikubwa, wengine wana maudhi, wengine unamnunulia kitu fulani anakikataa, anasema ni kibaya, wengine unatoa msaada kwenye familia lakini anasifia mtoto mwingine ambaye hajaparticipate chochote katika familia. Pengine anatumia nguvu kubwa, lakini anakumbatiwa mtoto ambaye anazidi kuleta hasara katika familia. Yote haya tunakutana nayo, lakini Mungu anataka tuwanyenyekee hawa watu kwa sababu wamekamata hatima ya maisha yetu hapa duniani. Ujumbe ninaokuachia, patana na mzazi wako, vinginevyo safari yako ya maisha hasa katika kizazi chako itakuwa ngumu sana. Maana kile ulichomfanyia mzazi wako, kizazi chako pia, kwa maana ya watoto wako, wajukuu na watoto wajukuu zako, lazima wakufanyie. Kimsingi, laana ama baraka huwa inatembea kwa nguvu katika vizazi vinne. Kwa maana ya kwamba kama kuna jambo ambalo umechafua katika kizazi chako, kwa maana ya kwamba uzao wako wewe mwenyewe, kama umewavuruga vuruga wazazi, kuna jambo ambalo litakudai wewe kizazi cha kwanza, na cha pili watoto wako, cha tatu ni wajukuu zako, na cha nne ni watoto wa wajukuu zako. Hivyo kama halijavunjwa hili agano, liwe baya ama zuri, linaweza likatafuna vizazi hivyo. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Wakati unatafakari haya, Mungu akujalie uzima na afya njema. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Uwe na siku njema. Asante na kwaheri.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.